Binti zangu, ninyi ni kutoka wapi?
Tumetokea Musoma.
Musoma. Na wewe?
Musoma baba.
Musoma. Ninyi ni wakiwa. Ninyi mlikuwa mmeolewa,
Ndiyo baba.
lakini ni watu kama mmeachwa tu, mnakaa peke yenu, mnajihangaikia na maisha.
Ndiyo baba.
Huyu, hebu mpe huyu. Mpe huyu. Mikono yako ina uwezo wa kufanya kazi, lakini huwezi kuishi na mwanaume.
Ndiyo baba.
Hebu thibitisha ninachokiongea.
Baba, nilikuwa nimeolewa mume wangu wa ndoa kabisa, lakini baadaye familia iliingilia ndoa yangu, mwanamume akakimbia, nimebaki na watoto mwenyewe.
Kwa hiyo unalea watoto peke yako.
Ndio,
Una watoto wangapi?
na watoto watatu.
Ulikuwa unataka Mungu akutendee nini?
Nahitaji kupokea muujiza kutoka kwako.
Unataka muujiza gani?
Mume wangu arudi, afu niinue kiuchumi na masomo ya watoto wangu na afya njema.
Unamtaka yeye arudi aishi na wewe.
Ndio, ndio.
Amekuacha kwa muda gani?
Unaenda mwaka sasa wa 4 umeanza.
Na unamtaka huyo huyo aje kwako, alale kitanda kimoja na wewe, aishi na wewe.
Ndio, ndio baba, ndio,
Lakini Mungu ananionyesha kabisa vizuri kwamba una uwezo wa kufanya kazi kwa mikono yako na una biashara zako.
ndio baba.
Unafanya nini?
Nina grocery, alafu nimeajiriwa kwenye NGO moja hivi. Alafu ni mjasiriamali, wanatengenezaga sabuni.
Unaona kwamba mikono yako ina uwezo wa kufanya kazi na kupata fedha.
Ndio,
Mwanaume wako, nitakupa unabii. Mwanaume wako unamtaka atarudi, lakini akiwa mgonjwa wa HIV.
ndio.
Nimekupa unabii. Utashughulikaje na hilo jambo?
Baba, wakati nilikuwa nisali, huwa Mungu alikuwa ananionyesha kwamba mume wako atarudi. Kabla mume wangu hajaondoka, nilikuwa naota kabla hajaondoka tunaishi tu maisha vizuri, lakini Mungu akanionyesha kwamba ipo siku mume wako ataondoka na atakaa kwa muda, akirudi atakuwa amechoka, namuona kabisa anakuja. Sasa mume wangu alivyoondoka, nikamwambia mama, hii kitu mimi niliiona mapema, sema tu sikutaka kusema.
Umenisikia nilichokiongea? Lakini
Ndio.
na kujibu maombi yako. Yaani Mungu ananitumia kukujibu maombi yako. Naombeni kiti changu. Unanisikia?
Sikia.
Na kujibu maombi yako. Unataka mume wako arudi baada ya miaka 4 kwenda.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho sioni mkiunganika.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho sioni nini?
Tukiungana.
Muunganiko. Naona disconnection.
Ndio.
Na lakini kwa kuwa umesema mbele yangu kama nabii wa Bwana unataka arudi, natamka anarudi.
Amina baba, nashukuru.
Lakini atarudi akiwa na HIV, utafanya nini?
Ninafanya kazi katika NGO inayohusika na mambo ya ukimwi.
Nasema hivi, nasema utafanya nini na yeye sasa akisharudi akiwa na HIV?
Ndio nilikuwa najibu kwa sababu nafanya kazi.
Maanake ulisema mtalala kwenye kitanda kimoja. Unakumbuka ulijibu ukasema ndio.
Ndio. Ni mimi ni mtu wa counseling, huwa na wakansel watu wa HIV, ndo kazi yangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka mume wako arudi umcancel mkiwa mnalala kitanda kimoja. Unaona miaka yako sio mingi. Wewe umri wako sio mkubwa sana. Una miaka mingapi?
na Miaka 36, 37.
Si unaona? Sasa utaishi miaka yote mpaka ufike 70 na atakufa akiwa mko kitandani. Binti yangu, umenisikia vizuri?
Nimekusikia baba. Naomba unishauri.
Ndiyo, hilo ndio neno sawa. Hapo sasa umeongea. Kwa sababu Mungu anajibu maombi. Unachoomba ndicho anachokupa. Mungu huwezi kuomba samaki akakupa nyoka, au ukaomba mkate akakupa jiwe. Ni haiwezekani. Umeomba arudi, anarudi katika hali yote niliyoieleza. Lakini unapokuwa mbele za nabii mkuu ni lazima kuna vitu uombe msaada. Sasa ukubali nitakachokushauri.
Ndiyo baba.
Nakwambia kinabii.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa? Futa machozi yako katika ulimwengu wa roho. Kuwa na moyo shujaa.
Ndiyo.
Mungu atakuletea mume mwingine mzuri akuoe, uishi naye.
Amina. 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 Amina.
Sijasema umchukie yule, ni rafiki wa zamani. Salamu salamu, jambo jambo, sina 10,000 yapo, kwa heri besti, kwisha. Hadithi imeishia hapo. Lakini ishi maisha yako. Umri wako bado ni mdogo, unaweza ukaishi maisha mengine mazuri.
Amina.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ulikuja kwa nabii mkuu kuchukua jibu la maisha yako, na hili ndio jibu la maisha yako.
Amina, nimekutii mkuu.
Umenisikia?
Nimekusikia.
Sogea. Na kutamkia maisha yako yaanze upya kuanzia leo. Kuna baraka inamiminika juu yako kuanzia sasa ambayo hujawahi kuikamata tena maishani mwako. Na achilia nguvu ya Mungu kwa ajili ya ufungulivu mkuu, na kazi zako zote zimefunguka. Amen. Muda gani tangu umeachana na mwanaume wako?
Tangu nimetengana naye ni mwaka jana mwezi wa 3.
Anakutumia fedha za matumizi
Ndiyo, huwa ananitumia.
kiasi gani?
Kuna wakati anatuma 70, kuna wakati anatuma 80.
Anakuambia anakupenda?
Yaani ni sijui nisemeje, unakuta anatuma hiyo hela. Wakati mwingine kwanza anaituma 80 kama 80 au 70 bila hela ya kutolea. Alafu nina mtoto mdogo. Na ni wakati ananioa nilikuwa na mtoto.
Siku hizi hela ya kutolea haitumwi. Kwa sababu si na wewe unafanya nini kwani duniani? Si unalipa hata ako kadogo kakutolea uonekane umepokea jamani. Mimi kama mimi nakutumia wewe, umeniambia nitumie 50,000. Nikikutumia sikutumia 52. Sasa utakuwa umefanya nini duniani? Na kutumia 50 kamili. Maana hata benki, hata ule muamala wa simu, ukiamua kutuma hela wewe ukiamua kutuma hela kwa mtu, si lazima itakatwa. Basi na ukitumiwa ikatwe kidogo kuonyesha umepokea hela. Kuanzia leo wanangurumo, tuache mambo. Hujanitumia 5,000 ya, hujanitumia 500 ya kutolea. Sawa.
Ndiyo baba.
Ulikuwa unasema kwamba kwa mfano akikutumia hiyo 70, ila wewe mwanaume wako kwa kifupi anakupenda. Sawa?
Ndiyo baba, lakini
Kwa kifupi mwanaume wako anakupenda, ila kuna mdada tu kamzubaisha akili, ndo ana shanti naye kidogo huko.
ndiyo baba.
Kwa hiyo kakurudisha kwenu au umerudi mwenyewe?
Baada ya kuwa tunavyoishi ndani sio vizuri, ilifikia muda akahama nyumbani. Nikawa naishi mimi na mtu aliyekuwa akibakia na mtoto, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na kibarua kwenye benki ya NMB Njombe. Nilianzia NMB Musoma, nimekaa miaka 13 NMB. Baada ya hapo wakati ninaolewa nilihama.
Umefanya kazi miaka 13?
Ndio.
NMB?
Ndio, Ndio.
Ulianza ukiwa mdogo?
Nilikuwa ni mhudumu wa benki, idara ya usafi. Na wageni wanaoingia na wahudumia.
Sawa.
Nimekaa miaka 13 mpaka alipokuja kunioa. Ukashiriki pia kuniaga, tukaagana, nikaenda mkoani Singida kufunga ndoa.
Sawa. Sasa wewe utanipa hadithi ndefu. Mimi nimekwambia hivi, umenisikia binti yangu? Yule bwana kiroho chake kiko hapa. Ila huku kuna msichana ambaye kidogo anatafiti kujua haya maisha yamekaaje huku, kwani siko jamani, mimi natoa unabii kama ulivyo. Swala la kusuluhisha ni kitu kingine, hiyo wewe utaamua, ila mimi nakupa unabii kama ulivyo. Lakini huyo bwana roho yake inakupenda, sawa?
Ndio baba.
Isipokuwa hajaamua kuja kuishi na wewe.
Ndio.
Kwa mfano, sasa hivi akisikia una mwanaume, utamuona hapo, utakaa uamini.
Ndio baba.
Yaani akisikia tu kuna mwanaume sasa hivi yani umeanza kwenda kuishi, yani atakuja bila taarifa. Na ndio siku hiyo anataka kukukusanya akupeleke kwake. Mimi nimeongea unabii kama ulivyo. Swala la kusuluhisha kinabii ni swala lingine, ni vile unavyotaka wewe.
Ndio baba, namuomba arudi nichukue.
Unaomba arudi kukuchukua.
Ndio. Nitamkie.
Nikutamkie.
Ndio baba.
Ila anakupenda, kukupenda anakupenda.
Amina baba.
Jamani, msimenisikia hata nyie. Maana hata nyie na nyie watu wengine huko hamui hata wavumilivu. Wanaume wana matatizo sana sasa hivi, ila sio mimi. Jamani, si una nani kidogo au? Mimi nataka nikutamkie.
Amina baba.
Arudi kwako, sawa?
Amina baba, nampokea.
Kuna kitu kimkimbize arudi. Eh?
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Kuna kitu kifanyeje?
Kifanye.
Kimkimbize arudi kwako haraka sana.
Amina baba.
Na achia nguvu ya Mungu ya kurekebisha kuanzia hapa. Kila kitu kikae sawa sawa, imekuwa kwako.